Mheshimiwa sana Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa sana maaskofu wetu wapendwa wateule, waheshimiwa mapadre, mafrateri wetu wapendwa, masista na ndugu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli kwamba kwetu sisi wanamoyo Mtakatifu wa Yesu, siku ya leo ni furaha kubwa kwetu kwa sababu ya zawadi nzuri ya miito anayotujalia Mwenyezi Mungu. Tukitambua ukubwa wa jimbo letu na hitaji kubwa la watendakazi katika jimbo, na tukitazama tukiona mafrateri hawa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni jukumu la kila mwanamoyo katika jimbo hili kwamba kila siku aombe kwa ajili ya miito, na akishaomba kwa ajili ya miito awaombee mapadre utakatifu. Hilo ni jukumu letu. Na inapokuwa siku maalum kama leo ya kuombea miito, tulijipa jukumu wanamoyo na kuona kwamba ni vyema tukatoa hisani ya Baba Askofu kupata nafasi ya kukaa na waseminaristi pamoja kwa faragha, kuendelea kuwatia moyo ili waone sababu ya kutokata tamaa, bali waende hata kama watapata magumu makubwa kiasi gani njiani, wafike pale anapotaka Mwenyezi Mungu, waweze kuwekwa wakfu kwa ajili ya kutenda kazi yake. Kwa sisi wanamoyo tuko pamoja nanyi, na msikate tamaa, tunawaombea sana, kwa sababu jimbo letu linahitaji mapadre. Nikimsikia Baba Askofu Mkuu akitangaza maparokia, halafu anatangaza, unakuta parokia imetangazwa, anawekwa padri moja. Inauma. Inapendeza kila parokia wakikaa wawili au zaidi, lakini kwa sababu ya uhaba wa mapadre inabidi iwe hivyo. Namsihi kila mmoja tushirikiane kuomba zaidi, muomba Mungu tupe vijana wengi, vijana wengi wa kutusaidia katika hili shamba la Mungu ambalo lina uhaba wa watendakazi. Kwa hiyo kama alivyosema padre, tukitoka baada ya ibada basi tumewaandalia, twende tukae pamoja, tufurahi, tuweze kuona kwamba ni furaha gani tulionayo kama wanafunzi wa upadre, wanafunzi wa usista, kwamba tulichokichagua sio kibaya, ni kitu kizuri. Tupate nguvu ya kimwili na kiroho hadi mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.